Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameshiriki katika mafunzo ya siku mbili ya kuwajenga uwezo na maarifa viongozi wakuu wa SMZ, mafunzo yaliyofanyika katika hoteli ya Sea Cliff nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Katika mafunzo hayo yaliyowahusisha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wa wizara za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na naibu mwanasheria mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman alipata fursa ya kuwasilisha mada ambayo ilijulikana kama mambo ya msingi kwa utumishi wa umma.
Nilichotakiwa kushare na nyinyi kama alivyotangulia kueleza mwenyekiti kwamba wengine wapya wamo wazoefu na wengine tunaosema wapya si wapya katika serikali, lakini ni wapya pengine katika ngazi hii. Kuna mambo ambayo yalizungumzwa huko nyuma pengine hawakupata fursa ya kuyasikia.
Katika mada yake alianza kwa historia fupi ya Zanzibar ilipotoka mpaka kufikia sasa katika eneo la utumishi wa umma.
Nia hasa ni pengine kufungua mtu upeo ili aweze kufanya reference zaidi. Kwa hiyo nitakachozungumza zaidi ni tumetoka wapi mpaka leo hapa tupo, na at least framework ya public service ikoje, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema nyinyi ndio wasimamizi wakuu. Kwa historia ya nchi yetu ya Zanzibar, serikali ukizungumza taratibu zimeanza wakati pengine wa nyuma zaidi. Wengi wanazungumza kuja kwa sultani, lakini mimi nazungumza pale ulipoanza utumishi wa umma, yani ilipoanza serikali kwa maana ya kisasa, ilipoanza serikali in the departmental form. Katika historia tunasema kwamba mtu wa mwanzo ni baada ya Zanzibar kuwa under protectorate Waingereza. Protectorate nadhani wengi tunafahamu kwamba Zanzibar was declared a protectorate in 1890, na Waingereza katika kudeclare protectorate ilikuwa ni chini ya mkataba. Kwanza kulikuwa na protectorate agreement baina ya serikali ya Uingereza na sultani kwamba wao watafanya kitu gani. Moja jukumu lao kubwa ilikuwa ni kuendesha serikali. Sasa katika kuendesha serikali ndio wakaanzisha mfumo huo wa kiserikali, na baada ya hapo wakamleta fairly kijana Gerald Porter 1891, ambaye kabla ya kumleta Zanzibar alikwenda kumtrain Egypt ili ajue namna gani ya kuhandle mazingira ambayo kuna viongozi ambao ni Waarabu. Kwa hivyo alipokuja, kitu cha mwanzo alichofanya ni kusema kwamba sasa tunaanzisha serikali in the departmental form, idara chache mbili tatu, ambayo ilikuwa ni ya kwanza kwamba ya mwanzo hazina, kuanzisha treasury na kuanzisha pia idara ya biashara. Kwa hivyo, lakini kitu kimoja ambacho wengi tunaweza tusikione umuhimu wake, lakini tutanabahi umuhimu wake. Kitu cha mwanzo kabisa ambacho alikianzisha pia ni kuanzisha gazeti rasmi la serikali, na ambalo lilifanya kwamba gazeti hili rasmi la serikali liwe ni gazeti la mwanzo la serikali katika East Africa. Miongoni mwa mageuzi ambayo yalikuja ni kuanzisha kwanza hizi tume za utumishi, tume ya utumishi ya utumishi wa serikali, yani Civil Service Commission, nadhani wengine tunakumbuka. Ikaanzishwa pia tume ya utumishi ya mahakama, tume ya utumishi ya vikosi, tume ya utumishi ya baraza la wawakilishi. Kwa hiyo tulikuwa na tume za utumishi nne na ndio zikiendesha utumishi wa serikali. Lakini sheria nyingine ambayo ilikuwa ikitumika ni ile namba 10 ya mwaka 86 ambayo ilianzisha hizi management council, yani kamati za uongozi. Na pia sheria nyingine ilikuwa ni Security of Employment Act namba 1 ya mwaka 88, hapo zaidi ilikuwa inazungumzia utaratibu wa kuchukua hatua za kinidhamu.
Mheshimiwa Othman aliwaambia viongozi hao umuhimu wa kuweka, kuzitunza na kuzienzi taarifa za umma kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Nenda katika gazeti rasmi la serikali la kuanzia 1900 mpaka utakuja 1960. Hata ile tide Zanzibar, low tide na high tide, Utakuta ilikuwa saa ngapi, ilikuwa kwa kila siku katika miaka yote hii. Ilikuwa ni information imo katika gazeti la serikali. Kulikuwa na wakati ilipoanzishwa ofisi ya panya, serikali ilikuwa na mradi wa kukamata panya. Ilikuwa ripoti ya kila mwezi panya wangapi wamekamatwa, imo katika gazeti rasmi la serikali, na a lot of information utaikuta kwa sababu government is about record. Archive, wengi hatujui au hatuoni umuhimu wa archive. Jamani, archive ndio roho ya serikali. Kama unataka kuwa ni serikali, basi archive, na tumeona umuhimu wake. Tulikuwa na issue ndogo, kwa mfano ya Lasam, tumekwenda archive, tumekuta record, original record za 1898 na intact, na tumezipata zote kusema kweli. 1898 tumezitafuta 2013 na tumezipata intact, zipo zinatusubiri. Na unaona jinsi gani kwamba kazi imetolewa na serikali, mtu anarudi kazi aliyokuwa na serikali kaandika very comprehensive report, na comprehensive report ile ndiyo ambayo baadaye imewekwa archive na imeeleza tatizo lilikuwa nini, hatua gani zimechukuliwa na solution imepatikana kwenye. Kama huna rekodi hiyo, maana yake unafika pahala kitu chako mwenyewe huwezi kukiclaim. Kwa hivyo it's very important kwenye hizi public record tuzitunze, tuzienzi, official gazette na pia na archive.
Mheshimiwa Makamo aliwaambia viongozi hao waliokuwa katika semina hiyo elekezi ya kwamba kama tunataka kufikia malengo ni lazima kubadilika kimitazamo yetu kutoka tulipotoka na kukubaliana na hali tulionayo kwa sasa.
Need to be reformed. La mwanzo, ukisoma ukishakuelewa yote haya bado utaona kuna haja ya kureform. Lakini mimi siku zote huwa nasema kama kuna sheria ya mwanzo ambayo inabidi tu reform is our own mindset, our own attitude, our own aptitude. If we don't change our own mindset, our own attitude kwamba where we want to go, serikali inaelekea wapi, forget about changing yourself and changing the institution you are running. Ni kitu cha muhimu sana. Tunakuwa na mazoea Zanzibar ya kutazamana usoni kuliko mabegani. Respect mabega, uso uje baadaye. Sijui kama mnanifahamu. Maana unamtazama huyu ni nani? Ah, ni fulani. Hii nafasi kama kapewa, kapewa, lakini ndio kishaaminiwa. Respect nafasi anayoitumikia. Tumefahamiana? Kwa sababu ya pengine ya udogo wetu ndo maana mambo yanakwenda katoa amri fulani, lakini huyu usimtizame, sio fulani, ofisi fulani. Na hii ndio chanzo kikubwa cha migogoro, na nyinyi wenyewe mtaona akisema anatazama nani kasema. This is very wrong kwa kweli. Kwa hivyo we have to change our own mindset, our own attitude, our own aptitude katika kurani.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Othman aliwataka viongozi hao kuishi na watendaji wao kwa vyema na kutokutumia madaraka yao vibaya na badala yake kuishi na watendaji hao kwa njia stahiki.
Watu wanaondoka, watu wanapika pilau au biriani. Kuna tatizo eh? Lazima ujue kuna tatizo. Kuwa mkubwa, sisi tumefundishwa kwamba no with a smile is very strong. Huhitaji kumkemea mtu, unaweza kumwambia no with a smile na akakuelewa. Huhitaji you don't need to bully anybody, lakini you need to direct. Na kazi ya katibu mkuu moja ni ku provide strategic direction ya how the institution should work na iende upande gani. Hatua za kisheria zipo, utaratibu upo, deal naye. Kama ni wa kutoka atoke, akae pembeni, aache wengine waweze kuendelea. Kama ni wa kudiscipline, utamkuta mtu mkorofi hana rekodi hata moja katika faili yake. Hiyo sio, ina maana kwamba huko una tatizo kuanzia katibu mkuu na watu wako wote. Mtu akini moja kwa moja unakwenda, mwingine anakwenda ofisini anaanza kudeal na watu, anasema kwamba fulani na fulani lazima waondoke. Kazi yako kama kiongozi, unapofika mpe kila mtu 100%. Ataamua mwenyewe anachukua 10, 20 au anachukua 100. From there ndo utapata kudeal naye, lakini don't judge a priori. I think that is very wrong. Sheria imeweka utaratibu, tumia utaratibu.
Mheshimiwa Makamo aliwataka makatibu wakuu kuto kutumia vigezo vya udugu,urafiki ama itikadi za vyama vya siasa kutoa nafasi za ajira, kwani athari yake ni kubwa kwa taasisi za umma.
Wake ni meritocracy. Ukisema nachukua jamaa yangu, nachukua ndugu yangu, nachukua mtu wa chama changu, hamwendi kwenda pahala, mtabaki kwenye merry-go-round. You move but you don't go anywhere. Na haya ni matokeo ya kwamba tumeanzisha system za ajabu ajabu, tumeingizana kwa udugu, kwa ujamaa, kwa uchama, ndio tumefika hapo. Ndio ukweli, that's a hard fact ambayo tunabidi tu, kuna wakati itakwaruza sisi wenyewe lakini ndio ukweli. Tukistiki katika kwamba tunajenga, nadhani itakuwa ni jambo si jambo gumu la kiasi hicho.